Soon every week. Good morning my friend and you Baba Lao TV. You my friend and mashabiki.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV? Mko poa? Natumai mko poa na sisi pande zetu tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Etani u.
Kama unavyotuona tuko zetu location, tumewafuata wakina Gatuso, wamekuja kuweka movie fulani hivi, yani ambaye inatisha sana. Nadhani mnapenda kufuatilia vipindi vyao na hiyo movie mtakwenda kuifahamu pia. Yani ijapokuwa tunamtambulisha pia atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Mwe pamoja kufuatilia vipindi vyetu na kufuatilia pia movie zake, comedy, yani ni mwana comedy. Mambo.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Naona umependeza.
Asante. Asante.
Bwana Masudi. Wewe uwezo kubadilisha hata siku moja ya muonekano wako labda tofauti na hizi nguo ambazo unazitumiaga kila siku kwingine?
Huwa nabadili siku moja moja, huwa nabadilisha badilisha. Kama humu hivi naweza nikapiga na mayu. Si unajua si wa Barcelona mayu.
Ndio.
No.
Sasa mbona hatujawahi kuona kabisa, yani kuanzia ulivyoanza kufanya kazi zako ni masuti masuti, hakuna hata siku moja uliwahi kubadilisha labda kidogo ukavaa kiremba tofauti na ile movie ambayo ulicheza wewe na Mama Zuu, ukavaa kiremba na pia ukavaa ile nguo ya harusi. Tofauti na hapo ni wewe tu na makoti.
Mimi navaka kanzu ya nsikiti. Navalaka na mtama wa nsikiti. Navalaka na inge irunge ilya inge suti ya Bahindi. Kwa hiyo nabadilisha kabadilisha tu baada ya makazi.
Kwenda tofauti tofauti.
Vile kadiri gisi kazi inavyokuwa na posa na photo tofauti vile. Na njoo gisi waga tunabadilisha, maana kuna zile movie za asili nezo pia waga zinalomba mtu abadilike kwa mavazi.
Ni kweli. Okay, ukiangalia hii kazi yako naona kuna watu wengi na pia mpo na kundi yenu nzima. Mmekuja kufanya nini?
Hapa tunakuja kufanya kazi.
Ndio.
Kuna short ya movie ambayo inaitwa Basungusungu, ambayo itapanda kwenye channel ya Mama Zuu.
Ndio.
Pia na soon every week wiki hii na sisi na mimi, so na sisi na mimi nina kazi ambayo inaitwa Mama Abilola ambayo itapanda kwa account yangu pia, nayo ni short ya
Kumbe Kiingereza unakiongea vizuri.
naongea napimaka pimaka.
Unapima pima. Hebu sema neno moja kwa ajili ya watazamaji wa Baba Lao TV na mashabiki zako kwa Kiingereza.
Yeah, good morning my friend and you Baba Lao TV. You my friend and mashabiki you because of life to language. As people and the good work as my people. You have to my single boy and this you single boy.
Wacha.
Yes.
You are single boy.
Mimi yani naishi kuwa kama na single ama single boy.
Sasa hapo mimi sijaelewa, unaishi kuwa kama una single au single boy?
Maana yake nimesema kama mimi ninaishi kuwa kama nina single ama single boy, ndio nimesenga Kiingereza hapo.
Kwa hiyo sasa tukuweke kwenye nafasi gani?
Mimi
Ndio.
single boy.
Okay, kwa hiyo unawaambia mashabiki zako kama wewe ni single boy.
Naambia mashabiki zangu mimi naishi kama nina single ama single boy.
Okay, kwenye hii kundi yenu tunaona kama kuna mtu mwingine mmemsajili. Sijui ni kweli?
Yeah, kuna mtu tumemsajili kwa sababu ili tufanye naye kazi baadhi na makazi, kwa sababu sio hiyo moja, pia atakuwemo kwenye Abilola mama.
Ili mfanye naye kazi. Kwa hiyo mlimwamini sana au mlimfanyia kidogo nani ile ya kumjua kama anaweza kama kazi hizi za kufanya mamuvi ya komedia?
Wale walitangulia kwa sababu yeye sio mgeni sana hizi kazi za komedi.
Ndio.
Ni mwenyeji kwenye hii kazi. Pia tulikaa chini tukakumbuka waliobaki hapo nyuma, hata sisi tuna uwezo wa kuwasimamisha tena wasimame kikazi.
Ni kweli.
Ndio tulianza naye. Kwa hiyo ni kazi ambazo tutafanya naye nyingi tu hapo mbele. Kwa hiyo wapenzi watamazazaji wakae tu makini kupokea kazi zake.
Okay.
Kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hii movie ambayo inaitwa Wasungusungu ni kwa nini mulifanya? Yaani kwa nini mlikaa chini mkajifikiria mpaka mutunge na inahusiana na nini?
Ya movie hii ni kwa niaba ya jamii yetu. Sasa hivi si mnajua kwamba sasa hivi tunakoishi huku sio kuzuri, sisi ni wakimbizi. Na kuna ulinzi umeshawekwa humo mporini sana humo. Hii imewekwa, hii tumeicheza kwa sababu ya wale wana Dare, wana Buja, wana Kongo, wana kwenda kwenda, wana Kigoma, bali bakusafiri. Ala, wale wakusafiri safiri kwenye njia za vipenyo vipenyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna madhara ambao watayapata kupitia movie. Kwa hiyo hayo ndo mafunzo ya movie yetu. Kwenye hizi njia za vipenyo akujao usalama zaidi sana wa kupitiliza mpaka uiamini sana kuwa njia ya kipenyo ina asilimia ngapi. Ni njia yenye madhara kwa sababu serikali imeshatuma ulinzi kwetu sisi wakimbizi. Hivi pori yote kuanzia Migunga, Mvugwe, Nyamirembe, wapi Lokolo lwa Nshile, kote kumeshatuma ulinzi kwa sababu yetu sisi wakimbizi tuwe na usalama. Kwa labda unaweza ukaa huko kwenye njia za vipenyo hivyo ukaenda kukutana na hiyo ziara ukaliwa franga usione kipya.
Ndio. Okay, movie hii kumbe ina historia nzuri sana. Yaani inaelimisha jamii, pia inaelimisha na watu wengine ambao wapo nje ya kambi na ambao wanafuatilia komedia zenu.
Ndiyo.
Okay, sawa. Na ukiachana pia na hii movie, tumesikia kwenye mitandao ya kijamii kama kuna movie nyingine ambayo mnaiandaa. Sijui hiyo movie nayo inahusiana na nini?
Ya movie yetu inahusiana na kuna asilimia baadhi ya sisi wa Kongo huwa tunachukulia Warundi kuwa ni vifanyakazi tu vya kawaida, kuwa hawana ubunifu wa kimaisha. Lakini ndani ya movie yetu ndo mnatuonesha, je, Mrundi ni mbunifu wa maisha kiasi gani kuzidi Mkongo? Maana sisi Wakongomani tunaonaga kufanya kazi kama hizo ni aibu kwetu na mmojawapo wa kujisevesha kwa jamii yetu. Pia Warundi ni watu ambao wanafanya makazi na ni Warundi ni watu ambao wanasimamia kumiliki vitu vikubwa kuanzia kwenye upande wa kimaduka hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kwa nini sisi tuwe na vile vivuri vya kutokufanya kazi kama Warundi? Ndo story hiyo nayo inakuelekea.
Ni kweli.
Na pia na uongozi wetu wa kipindi hicho cha hapo nyuma ulikuwa unasimamiwa na Mama Bilol ambaye alikuwa ni Mkongomani mwenzetu sisi. Kwa hiyo inakwenda kufunua kuwa hakuwa na ubaguzi na kabila yoyote ile, bali tuliishi sote kwa muunganiko wa ile refugee. Mkimbizi hana miguu ama migulu. Yani mkimbizi hana migulu au miguu. Unaona? Kwa hiyo ndo tumeishi kwa ule mkusanyiko wote, ndo gisi hiyo story nayo inasema. Na conclusion ni kwamba alipoenda Mama Bilola kulichaguliwa Mrundi naye aliyesimamia kambi ya wakimbizi mpaka sasa hivi. Ndo ndaishi mimi, ndo mimi hapa.
Okay, sawa. Kumbe hiyo movie ni nzuri na inaelimisha pia.
Ndio.
Okay, asante. Nimeona mmekuja karibu na mtoni. Mmekuja kuoga au kuliko mwende mpewa ofa na Diki kwenye bafu yake ile?
Kufanya nini kwa Diki? Idea tuliona ndo imetutuma huku kwa sababu njia za vipenyo inawaga lazima tuvuke mlima.
Mtoni. Mtoni Gatuso.
Tuvuke ntoni.
Ndio. Okay, sawa. Neno moja kwa ajili ya Nyago.
Nataka nimsalimu na nimpe hongera kwa ngoma yake kali ambayo ameipiga ya Kiingereza. Amefanya kazi nzuri tokea kabisa nianze ona miziki yake. Huu ndo mziki wa pili wake, mimi naupenda.
Hivyo una uhakika kama yeye ndo alitunga ule muziki?
Sio yeye ndo amutunga, maana yeye hana uwezo wa kutunga ule mziki kwa kuwa hajaenda hata shule.
Kabisa. Kwa neno moja kwake.
Nitake kumwambia mziki amuimba mzuri, ila tulichokuwa tunakitegemea kukiona kwenye comment zake ni wale walio comment kwenye zile challenge, lakini hatujafanikiwa kuona hata comment hata moja ya wale master. Kwa hiyo asikatike moyo ama asikate moyo, asikatike tamaa, asitakike Allah, asitakike, asikatike tamaa ama nguvu, kwa kuwa kazi tunazozifanya ndo gisi zilivyo.
Hivyo hivyo. Ndio. Asante.
Watazamaji wa Baba Lao TV pia na mashabiki wa Gatuso ambao wanapenda kufuatilia ngoma zao, movie zao za komedia pamoja na Abwaneshi Ojima Brandi na wengineo na ambao pia wanasajiliwa kipindi hichi. Nadhani mmekwenda kumsikia Gatuso kwa hichi alichokwenda kukiongea. Muwe pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Asante, msisahau kucomment na kusubscribe na kulike na kushare. Bye.
Amen.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.